Habari yako ndugu mpenzi mtazamaji wa Amisi Hassani TV, naitwa Amisi Hassan bin Tigo. Alo buchona nyake ondalo MM Msisi Sumaro koto lala. Niko Kansas City, Missouri. Kama kawaida nimepata wageni kutoka state ya Colorado. Wako hapa, mmoja ni comedian na wengine ni msanii wa Bongo Flava, kama ni Bongo Flava, kama ni hip hop, kama ni trap, I don't know. Anafanya mziki. Tutakwenda kumsikiliza na baadhi ya ngoma zake ziko YouTube. What's up, man?
What's up, yeah, what's up?
Unaitwa nani?
Naitwa Buego Boy, aka Champion.
Unatokea wapi?
Natokea Colorado.
Asante sana. Hapa
Naitwa Oredi Flavour aka Oredi Comedy.
Festival, safari ya kutoka Colorado na hapa Kansas City, Missouri iliendaje?
Ilikuwa ngumu lakini tulimwachia Mungu tu. Na hivyo.
Kitu gani kiliwaleta hapa Kansas City, Missouri?
Kushuti video tu. No.
Au video ya comedy video aiza ni video yako ya mziki?
Yangu mpya inataka toshi hizi siku.
You know, in this United States tuko na Lara State, why uli choose Kansas City, Missouri?
Kansas kuna ndugu zangu, kuna rafiki. Yeah, ndio hivyo tena ni sehemu mzuri.
Kwa ndio ukaamua kuja kufanyia music video yako hapa?
Yeah.
Hapa kuna baadhi ya wasanii vipi, haujaongea na baadhi ya hapa labda ya wasanii hapa, labda unaweza kufanya collaboration and stuff like that?
Sijapata connection.
Okay, tuongelee kwanza muziki wako kiujumla, unafanya muziki wa aina gani?
Hip hop.
Hip hop. Una ngoma gani ngapi ambazo usha release YouTube?
Najua mbili hivi.
Mbili.
Yeah.
Uliingia rasmi kwenye game ya muziki wa rap when? Ilikuwa siku gani, wapi?
I think it was about 2 months ago or something.
Oh, ndo ulianza muziki rasmi?
Yeah.
But uko na ngoma ngapi ambazo watu washaanza kuzisikia?
Niko na moja ngoma yangu inaitwa Necesito na Fake Friends na No Time for That.
So zote ziko YouTube. Mtu unaitwa nani kwenye YouTube channel?
YouTube naitwa tu Buego Boy.
Kwa hiyo mtu akienda YouTube akiandika hivyo ndo atakupata na ataona ngoma zako.
Yeah.
So what do you need for fans who watching you right now from Amisi Hassani TV?
Nahitaji tu anisupport tu, yani just help me grow, you know?
Hebu ningependa mashabiki ambao wanakuangalia sasa hivi kupitia Amisi Hassani TV wangependa kujua kipaji chako. Unaweza uka freestyle kidogo?
Let me see. All right. Keep me chop up, papa, that's the upper stopper. Running from the copper, spending money, Louis Prada. I be grinding every day, I ain't even gotta watch her. I be spending my game, I ain't even gotta talk it. Tryna knock me off my grind, yeah, try again, boy, let a boy get money, yeah, move little boy house. Yani, nimeshasahau hata.
Ulishasahau muziki wako?
Yeah.
Asante sana. Tunaona upande wa pili hapa mdogo wangu anaitwa Oredi, kama alivyoambia Oredi Comedy, anatokea Colorado. Sijajua kitu gani kiliwaleta hapa, nikaona sio mbaya la kasere ni wafanyie interview, maana wako kwenye entertainment ya comedian. So you know, tuko hapa kusupport vipaji, hatuchagui, hatubagui, maana atakaye tuzika hatujui na hatumjui. Kwa hiyo I'm right here kusupport vipaji. Yes guys, kama unavyojua Amisi Hassani TV kwa hapa kusupport vipaji na sio kwa wadogo, sio kwa wakubwa. Niko na comedian kutoka Colorado. Kwa sababu mbona uchangamki kijana, ujala nini?
Sasa mambo tu, maisha maisha unajua.
Hebu tuongelee safari yako ya comedian. Unatoka Nyarugusu, so uligundua kipaji chako cha comedian Nyarugusu aiza hapa Colorado?
Mimi kipaji changu nilikigundua. Kwanza sikujua kama nina kipaji cha kuchekesha au na kipaji, kwa sababu mimi naweza tena kuimba. Lakini yote mimi sikugundua. Kuna wakati nilikuwa naangalia zima comedian sijui anamuita Ojo. Lakini nilipenda venye alikuwa anafanya. So mimi nikaona tu acha nijaribu kufanya hivyo, nikakuja nikafanya comedy yangu ya kwanza imwa hivi ya wifi hivi. Nilivyokuja kufanya hiyo comedy, so watu waliipenda. So hivyo nikaona naweza.
Kwa hiyo mafanikio yakoje tokea ulipoanza mpaka sasa hivi? Unajiona wapi kama Oredi comedian?
Najua niko mtu mkubwa sana.
Ulipoanza kufanya mambo ya comedian, mwemko wa watu ulikuwaje? Hasa mwitikio, reaction ya watu kwenye video zako, comments, likes, aiza watu walikuwa wanasemaje kuhusiana na wewe kujiingiza kwenye mambo ya comedian?
Kwa kweli watu walikuwa wanazipenda, lakini watu wanapenda sana nikifanya comedy za Kibembe. Nikifanya hizi za English, unajua sisi hatujui Kiingereza, tunakuwa kama tunaboa vile watu wanasema eti kaa kuzile za Kibembe. Tena nikifanya mziki kwa sababu nakuwa naimba nako kujaribu jaribu. Nikifanya mziki watu wanasema uwezi huko weka tu ku comedy, so naona watu wananikubali ngambo ya comedy.
Kwa sasa hivi unataka base kwenye mambo ya comedy.
Yep.
So, una subscribers wangapi? Hebu waambie kama una subscribers wangapi.
Mimi na subscribe 10,000, 15,000, 15,000.
15,000. Guys, dogo ana 15K subscribers. Mimi niko kwa 800, yani ananizidi. Yani ya mafanikio ya dogo kama anavyowaambia iko na subscribers 15K. Hiyo ni moja kati ya mafanikio. Hao wote 15K watu wamesubscribe ili kuendelea kumsupport na kuendelea kuwafurahisha mashabiki zake wa Oredi Comedian. Vipi familia inasemaje kuhusiana na wewe kujihusisha na mambo ya comedian endapo uko bado mdogo na kujihusisha na mambo ya comedian na entertainment kiujumla?
Ni kusema kweli familia yangu kuhusiana na comedy wako fresh tu. Kwanza nikitia pale pale ku TV yetu tu wote wanacheka, wanaipenda. Labda mziki kidogo, lakini vyote viko fresh tu.
Okay, malengo yako yakoje? Unapangilia nini kuhusiana na sanaa yako ya comedy? What do you expect? Mipango yako kiujumla, unapenda ufikie wapi zaidi?
Ni kusemesha kweli napendaka nikuwa mtu mkubwa sana.
Kama nani hivi labda?
Yaani nikikuwa kama Alikiba itapendeza zaidi. Hata kama akiwa sio comedian, lakini ikikuwa na ule umaarufu wake itapendeza zaidi.
Maarufu. Nani alikuinspire? Nani alikumotivate kuwa comedian? Yaani mtu ambaye ulijifunza zaidi sana kutoka kwake na anakushawishi kwa njia moja ama nyingine kujiingiza katika mambo ya comedian.
Kwa watu wenye marafiki hakuna mwenye alinishauri, ila nilionaka TV ku TV ule Ojo ule
Ojondo wapi? Ojondo wapi?
comedian wa Nigeria, so nilipendaka venye anafanyaka, so na mimi nikajiingiza.
Kwa hiyo ndo anakuinspire, right? Okay, nashukuru sana kwa pia kwenye kamera za Amisi Hassani TV. Okay, neno la mwisho kwa mashabiki zako wa Oredi Comedy.
Mimi sina cha kuambia mashabiki zangu. Ningependa tu kuambia waendelee kutusapoti, support yao ndio kila kitu chao kwetu. Support yao ndio itatufanya sisi tukue juu. Na wakae karibu, yani wakae soon, wanaongea hivyo wenzetu wa Kiingereza. Huyu hapa kuna kitu kinakuja, mimi na ndio tuko hapa Kansas City. Kuna kitu tunaenda kiziration. Unasema kai kuresistance.
Ku nini? Release. Ku release.
Kurelease, kuna kitu tunaenda kurelease. Mimi na
Kwa hiyo na kuna kitu mnakiandaa wewe na wewe dogo.
udo music video.
Ni music video. Kwa hiyo watu I expect good music from you guys.
Kama vile naweza warapia hapa kidogo, inaitwa aje hapa? Ile fasi yangu ile.
Haujui, sema, iseme, iimbe.
Ndio nilikuwa nakumbuka. Post the B, songei na mabichi wanaopenda kudichi, na leo nitawatichi, acheni ubishi. I'm the father, I'm the brother, na nyinyi wadada na rapu na chana, lazima mtachana, kutaka kupaka, kucheka, kushoto kulia, chutama bindama, na mimi nikamatie katika kwa chini, napiga mashuti magoli kamesi.
Wow, hongera sana.
Ya lazima.
Kwa hiyo unahisi utabezi sana kwenye uimbaji hasa kwenye comedy.
Mimi napendaka sana ni kuimba, lakini unajua mashabiki zangu wanasema eti siwezi niingie ku comedy, lakini mi my heart napenda sana kuimba. My future is singing very much.
Nashukuru sana kwa muda wako. Twende hapa, neno la mwisho kwa mashabiki wako wa muziki wako na mashabiki ambao right now wanakuangalia kupitia Amisi Hassani TV.
To everybody that's watching, thank you guys for watching. Make sure y'all subscribe to my channel, his channel, his channel. Your support is still needed, so that's all I gotta say. I don't got much to say.
Thank you very much.
I just want to say this one for last time. You support make me big, big. If you not support me, I'm go down. I'm go down, man.
I need you. I love you very much. Tell another person between you, that I love him. And I wanna tell you this, subscribe to
Amisi Hassani.
Amisi Hassani channel. So that's make can be big, big. Peace out, bro.
That's it.
That's finished.
Thank you for your time, man. It was good.